Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaye mrembo Maua Sama, hitmaker wa Iokote na nyingine nyingi sana, lakini mwaka huu umekuwa wa mafanikio sana kwako.
Yeah.
Kiasi gani? Labda ni
Kwa kweli sijui, lakini nashukuru Mungu kwa mafanikio ama challenges ama mafunzo niliyoyapata. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kama ni baraka kutoka kwa Mungu. So nashukuru.
tuende kwanza kwenye Iokote project ambayo sasa hivi ni project yako ya mwisho kama sikosei, na ulianza kwa audio na ilifanya vizuri sana pia YouTube imeangaliwa na mamilioni ya watu, ikaja pia video imeangaliwa sana. Project hii labda hebu ielezee project imebadili maisha yako kiasi gani?
Well, imebadili maisha yangu sababu kwanza kabisa nimeweza kuwa karibu sana na mashabiki zangu. Kwangu mimi hicho ni kitu kikubwa ama ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu unajua ukiweza ku maintain ile nani ya kubaki karibu na mashabiki ni nzuri sana. So with me that's what I always wanted. Kwa hiyo ni mafanikio kwangu. Yeah.
Mafanikio ya kipato nini,
Sasa hayo ni ya Mungu pia ni baraka.
shows.
Yeah, nashukuru Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu. Yeah, lakini mafanikio kwangu ambayo mimi na account ambayo nayapenda zaidi ni yale ambayo imenifanya niweze kuwa karibu na mashabiki zangu kuliko siku zote ambazo nimewahi kufanya muziki. So kwangu mimi haya ni mafanikio. Yeah.
Kitu cha kwanza ambacho utakuwa ukikumbuka mtu akikwambia mwaka 2018 tunaelekea 2016, utakuwa unakumbuka kitu gani?
Mambo mengi.
Moja, mbili.
Mambo mengi sana.
Cha kwanza
Yaani sijui nikwambie nini, nakumbuka mwaka mzima sababu kwangu mwaka mzima ulikuwa ni mwaka mzuri. Nilianza tuseme na challenges ama mafunzo, lakini pia tukamaliza vizuri. Kwa kwangu mimi ni mwaka ambao nauheshimu sana. Kuna mengi ambayo nimepitia ambayo sikuwahi kupitia, lakini nimepitia, so nashukuru. Nashukuru. Yeah.
nataka turudi kwenye tukio lako lile la katikati lile ambalo lilifanya ukae ndani kiasi fulani. Haikuwa habari njema kwako bila shaka. Kwa namna moja ilikudisappoint kiasi gani?
Haikuni disappoint. Ilinifundisha. Yeah.
Au ilikufundisha nini?
Imenifundisha sababu nimeweza ku experience maisha ambayo sikuwahi ku experience. Kwa hiyo kwangu mimi ile hayakuwa mateso moja kwa moja, maana nilikuwa na experience maisha ambayo sikuwahi ku experience. So kwangu mimi naweza nikasema haikuwa loss. I learned
Ulikaa ndani muda gani?
10 days I think.
Siku 10. Pole sana, nyingi sana. Kwa mrembo kama wewe ambaye kote ilikuwa inafanya vizuri yani. Da. Ulikuwa unajisikiaje ukiwa ndani kule? Mashabiki walikuwa wanajua kwamba kuna Iokote nje inafanya vizuri? Kwa watu kadhaa ambao ulikuwa nao ndani.
Well, siwezi kusema, yani siongelee hiyo.
Nataka tujue experience ilikuwaje ukiwa ndani. Ulikuwa bored sana, why miss? Unajua zile.
Yeah, experience ilikuwa nzuri sababu nilikuwa najifunza mambo mapya. Jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuishi na jinsi ya kujiepusha na matatizo, jinsi ya kujua jinsi gani ya kufanya mambo yakawa kwenye mstari. Kwa hiyo kwangu mimi ile nilijifunza. Yeah.
Mwaka huu pia nahisi umeswitch kidogo kwenye muziki wako. Ni tofauti na mwaka 2017, ulikuwa kuna Maua Sama ulikuwa unaimba tofauti na mwaka 2018. Nini kilikufanya uswitch mwaka huu? Au hiyo umeiona lakini.
Nadhani mizuka.
Turudi pia kwako kwenye mwaka 2018, maana umekuwa ni mwaka wa mafanikio sana kwako. Tukiachana na hii project ya Iokote, lakini kuna project nyingi zilipita. Kuna project yako na Ben Pol, ilikuwa ni wimbo unaitwa?
Amen.
Ilienda sana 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 sana. Ile vipi mapokezi ilikuwaje na ulionaje?
Mapokezi yalikuwa mazuri. Ni nyimbo ambayo kwangu mimi kwanza ni nyimbo naiheshimu sana na naipenda sana kwa sababu kwanza nimeimba na msanii ambaye mimi namkubali. Kwa hiyo yeah, mafanikio yapo.
Safari yako unaizungumziaje kwenye muziki toka umeanza? Ilikuwa 2016 kama sikosei, Mwana FA 13, 13 mpaka sasa hivi.
13.
Unajipimaje ukijipima, ukijiangalia,
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
ukimtaja Mwana FA kwenye maisha yako, kwenye muziki wako, ni nani kwako?
Mpaka nimekohoa. Well, kwanza kabisa ningependa kumpongeza kaka mkubwa kwa sababu ana product mpya ya Fine by Falsafa. Yeah, so kwangu mimi nampongeza sana. Kwangu mimi ni mtu ambaye he means a lot to me kwa sababu kila anachokifanya kuhusu muziki, kila cha kwenye muziki ambacho kipo kwangu ambacho nimekipata kupitia Maisha yangu na everyone I know now, kila mtu ambaye hata yule shabiki ambaye ananijua kwa sababu ya Mwana FA. Kwa hiyo kwangu mimi yule ni mtu, yani ni msanii ama si ni kaka, ni brother, ni ndugu, ni mtu ambaye namheshimu na nampenda na namwombea kila siku heri, kwa sababu mimi hapa maisha yangu yamekuwa hivi kwa sababu yake. So yeah, japo kuna watu wengine ambao wamesaidia wanakusupport, lakini yeye ndo alikuwa mwanzo kabisa wa maisha yangu mimi. Yeye ndo alinitoa kule ambapo mtu yoyote asingeniona. Yeah.
Masomo vipi sasa hivi?
Well, nimemaliza degree, so I think labda nikifikiria baadaye nje kuendelea na masters or anything, lakini sasa hivi yeah.
Una plan master?
I don't know yet.
Ulikuwa unasoma nini?
Yeah?
Kwa chuo ni bachelor.
Marketing and entrepreneurship.
Lolote kwa mashabiki wako?
Nawapenda sana, nawashukuru, na pia nimechaguliwa kwenye nominations za best MVP, best female MVP za Sound City. So naomba mashabiki zangu wote wanipigie kura na wote ambao wanapenda kusupport muziki wangu waendelee kunipigia kura. Kwa mimi nitafurahi na itapendeza zaidi kama wataendelea kusupport kama wanavyo support. So yeah.
Sasa sana wote.
Asante pia.